Okay. Karibu sana, karibu sana katika chaneli yetu. Leo napo tunaangalia namna ya kutengeneza kodi ya minor. Hiyo tunasikia wanasema ni minor chord. Inatengenezwaje? Hebu leo tuangalie. Kama ulifuatilia kipindi chetu cha kwanza au somo letu la kwanza, tutorial yetu ya kwanza kabisa ya kutengeneza kodi ya meja, tunakwenda na msingi ule ule kwa jinsi ya kutengeneza kodi ya nini? Ya minor. Tulisema meja tunahesabu hatua 4 chini, yani baada ya kuwa tunaanza kodi yetu kama hapa hii ni C, kwamba tunatengeneza meja C. Kwa baada ya kuweka kodi ya nani noti ya kwanza kwenye C tunahesabu hatua 4, 1 2 3 4, tunaweka noti yetu ya pili, tunahesabu hatua zingine ngapi? 3. 1 2 3, tunaweka noti yetu ya ngapi? Noti yetu ya tatu, kwamba hii inakuwa ni C major. Unaweza ukatengeneza kwenye noti yoyote ile, kwenye noti yoyote ile kwenye kinanda, lakini kanuni yako itakuwa ni hii hii. Yaani kanuni ndio itakuwa ikuongoza kwamba noti ya kupiga inaangukia wapi, inaangukia kwenye cheupe au kwenye cheusi, inategemeana tu na kanuni yako hii. Sasa tunakwenda na msingi huu huu wa meja kutengeneza kodi ya minor. Kodi ya minor inakuwa ni kinyume cha meja. Short and clear. Kodi ya minor inakuwa ni kinyume cha meja. Meja tulisema ni 4 kwa 3. Sasa minor inakuwa ni 3 kwa 4. Kwa hiyo kama tunatengeneza C minor, C yetu ni hii hapa, tutaweka noti yetu ya kwanza, halafu tutahesabu vinusu hatua vingapi? Vitatu. Twende 1 2 3. Tunapata noti ya kupiga. Noti ya ngapi? Ya pili. Halafu tunahesabu vinusu hatua vingapi? Vinne. Twende 1 2 3 4. Tulishapata C minor kodi. Hii ndo C minor kodi. Kwa hata kama tunataka tutengeneze labda E flat minor kodi, lazima tujue E yetu ni ipi. Tukianzia pale kwenye C, do, re, mi, hii ndo E, E, C, D, E, hii ndo E. Ya nyuma yake ndo inakuwa flat ambayo ni hii hapa. Kwa hiyo ndo noti yetu ya kwanza. Tunahesabu vinusu hatua vingapi? Vitatu. Twende 1 2 3. Tunapiga kinoti. Tunahesabu vinusu hatua vingapi? Vinne. Twende 1 2 3 4. Tunapata noti nyingine ya tatu ya kufanyaje? Ya kupiga. Tushapata E flat minor, E flat minor chord, E flat minor chord. Kwa kanuni ni hiyo hiyo, utatengeneza kodi ya pili, kodi ya tatu kulingana na mzunguko wa wimbo wako, lakini kama utataka kutumia kodi za meja tu, hiyo ndo kanuni ya jinsi ya kutumia ya kutengeneza kodi ya meja, kodi ya minor, sorry, kodi ya minor. Sasa itategemea na wimbo wako na kulazimu kutumia kodi za minor peke yake au kuchanganya na za meja. Kama unachanganya na za meja inakuwa ndo hivyo, unatengeneza kodi ya meja, unatengeneza na kodi ya minor. Asante kwa kufuatilia tutorial yetu hii na kukaribisha tena katika tutorial nyingine ijayo ili kuweza kuangalia kile ambacho tutakuwa tumekuja nacho. Asante, karibu.